Ni kikosi cha Simba ambacho kinashiriki mashindano ya Kagame kule Rwanda, na tumeona mwenendo wa Simba katika mashindano haya ukiwa ni wa kusuasua. Nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Hapa studioni niko na Mkubwa J, Mkubwa J TZ, niko naye hapa kuweza kuangazia namna gani ambapo mashindano haya yanakwenda, kwamba ni kweli wanalegalega au ni kile kitu ambacho kinasemekana huenda ni ratiba ambayo inawabana kuelekea mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini vinginevyo uzinduzi wa Simba Day na kuelekea ile tarehe 8 ya mwezi wa 8 ambapo kutafanyika ile tamasha kubwa la Simba Day. Mkubwa J, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa, tuko salama kabisa.
Uko poa? Na moja kwa moja tuangazie Simba. Simba wameelekea katika mashindano yale ya Kagame, lakini tumeweza kuona kwamba hawajaonyesha yale makali yao ambayo tumezoea kuona hususan katika mashindano ya kimataifa. Je, ni ufinyu wa muda walionao ukizingatia tarehe 8 wana tukio kubwa pale jijini Dar es Salaam la Simba Day?
Nafikiri kwamba mashabiki wengi na wanachama wa Simba wanajiuliza kutokana na mwenendo wa timu yao, namna ambavyo inaenda kwa kusuasua, lakini wengi wanadhani labda ratiba ni kama unavyosema Bwana Onesmo kwamba zinawabana, wengine wakiamini kwamba Simba ni timu ya makombe ambapo ikiona kombe mbele yake sio timu ambayo inarudi nyuma, lakini huu mwenendo ambao inaenda nao ni kitu ambacho kinawapa sintofahamu mashabiki, pamoja na namna ratiba ambavyo inawabana, imekuwa ni ngumu sana kiukweli. Tukiangalia ratiba hapa mbele iko tight sana kiasi kwamba kama Simba anafanikiwa kufika mpaka fainali bado ratiba zinambana sana. Atajikuta tarehe 7 inachezwa fainali ya Kagame, lakini wakati huo huo atalazimika arudi hapa kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki ambao ni wa Simba Day. Baada ya hapo atatakiwa kupumzika siku 2 kuja kucheza mchezo wa Ngao ya Jamii. Ni ratiba ngumu sana utaona ambazo zina tight sana. Kwa hiyo tuangalie tu namna ambavyo ataweza kupambanua hili jambo, lakini ni ratiba ambazo zinambana sana.
Na tukiangalia kwa upande wa klabu ya Simba, ni klabu ambayo ina wachezaji wengi na tumeona wengi wakiendelea kutambulishwa katika mashindano yale ya Kagame CECAFA ambayo yanaendelea pale nchini Rwanda. Unaona ni wakati mzuri wa Simba kuweza kutambulisha wachezaji wale kule na kuweza kuwaonyesha makali yao, labda maana tumeona ikisemwa kwamba baadhi ya wachezaji na mashabiki wakizungumza kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba hawaendani na klabu ya Simba. Je, kwako unalizungumziaje hili?
Nafikiri hili jambo kwanza, wanachama na mashabiki watakiwa walielewe kwamba hawa wachezaji wamekuja, wamesajiliwa na klabu ya Simba. Nafikiri kuna namna ambapo viongozi wa klabu walipanga hili jambo hawakufikiria vizuri. Kwa upande wao waliona jambo litaenda salama, lakini naona kama haliko salama. Hata kwenye upande wa mazoezi ya timu, utaona timu inafanya mazoezi vile ambavyo inatoka nje ya muda, kwa sababu mazoezi yote wanayafanya kwa wakati mmoja, kitu ambacho hakifai kwenye programu za wachezaji. Utakuta wachezaji wanafanya jimu muda huu, alafu muda huo ikifika jioni wako kwenye kucheza mechi. Kile ni kitu ambacho ni kigumu. Kuna mchezaji ambaye kasajiliwa kwenye klabu yake aliyotoka hakuwahi kuwa na programu za jimu. Leo hii unamleta kwenye klabu kama Simba ambayo ina programu ngumu. Kwanza wanaanza na jimu, na unajua jimu ambapo ukianza kufanya mazoezi lazima uchukue takribani siku 2 mpaka 3 mwili kuzoea. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ya jimu muda huu alafu kesho una mechi tena unacheza, nafikiri inakuwa ngumu sana kwa mchezaji kuweza kuhimili vitu kama hivyo.
Na hili linalosemwa kwamba baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba hawajaonyesha makali yale ambayo mashabiki wangetarajia kuweza kuyaona kutoka kwa wachezaji hao. Je, ni swala la kuwapa muda wanaweza wakaingia katika mfumo wa kocha au inasemekana kwamba ndio basi tena?
Nafikiri wangewapa muda kwa sababu bado walitakiwa wakae pamoja kufanya mazoezi kwa pamoja kama timu, sio kuwapa mechi kwanza.
Lakini hawa wamekuja moja kwa moja, ameenda kufanya mazoezi pamoja na kucheza mechi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vitu viwili ambavyo ni vikubwa unampa mchezaji. Mchezaji ambaye hajajua namna ya kucheza na mwenzake kaja leo kesho anacheza mechi, ni kitu ambacho ni kigumu. Nafikiri wawape muda, wakae muda mrefu na wenzao waweze kukaa pamoja, nafikiri watashirikiana vizuri.
Na kama mchambuzi wa masuala ya soka Mkubwa J, ndani ya klabu ya Simba hivi sasa kuna mvutano na kila mmoja anatamani aweze, mashabiki sasa, kila mmoja anatamani kuweza kuona nani mchezaji ambaye ni ghali zaidi kuweza kusajiliwa ndani ya klabu ya Simba. Unaona hili likitokea, tetesi zipo kwamba kuna wachezaji ghali zaidi ambao wana uwezo labda wa kuja kuitumikia klabu ya Simba. Unaangalia baadhi ya majina yakitajwa, akihusishwa Faisal Salum na wengine wakifika mbali zaidi na kuweza kumzungumzia mtu kama Mayele, Fiston Kalala Mayele. Je, unaona hili likiweza kutokea? Na ukiangalia kwa Mayele labda inaweza ikatokea japo hajathibitisha yeye kuja, kwa yeye ni mchezaji wa kimataifa, lakini kwa wachezaji wa ndani anayezungumziwa hivi sasa ni Faisal Salum Feitoto. Unaona kuna uwezekano wa mchezaji kuondoka Azam na kwenda kuitumikia klabu ya Simba? Tukumbuke bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Azam.
Nafikiri mimi sina shaka juu ya maneno hayo yanayozungumzwa, kwa sababu nafikiri pesa ndio kila kitu na pesa ndio inazungumza kwenye mambo yoyote yale ambayo yanaendelea katika huu ulimwengu, na siwezi kupinga kwamba Mo hawezi kumpata mtu kama Faisal au klabu ya Simba haiwezi kumiliki Faisal, inawezekana kabisa endapo tu pale ambapo viongozi wa Simba wataamua sasa kwamba wanatakiwa kutumia fedha kuwa na wachezaji wazuri, basi hapo naamini wanaweza kufanikisha hilo jambo, kwa sababu ni pesa tu. Kukubaliana na Faisal kwa matakwa yake binafsi, na baada ya hapo kwenda kukaa na Azam mezani kuangalia namna gani wanaweza wakanunua mkataba wa mwaka mmoja uliobaki. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi ambalo wanaweza kumpata Faisal Salum.
Naam, mtazamaji wa Akida Online TV, tukushukuru sana kwa kuweza kubaki pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Huu ni mwanzo tu, lakini vipindi vingine vitaendelea kufuata kupitia channel hii ya Akida Online TV. Mimi naitwa Onesmus Lwimba, nikutakia wakati mwema. Bye bye.